A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wa qala aidan wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutamzungumza Sayyidina Omar. Na kichwa cha habari cha hutuba yetu inasema hivi: hatima ya Sayyidina Omari, hatima ya Sayyidina Omari na mazingatio yake kwetu. Yaliyotokea kwa Sayyidina Omar katika maisha yake, basi sisi Waislamu ni mazingatio kwetu. Na hatusemi hivi kama tunavyosema siku zote, hatusemi haya kwa sababu ya kutaka kudofu au kwa sababu ya chuki fulani au kwa sababu tunataka kuonesha kwamba fulani alikuwa mbaya au alikuwa mwema. Hapana, tunazungumza haya iwe la ibratan liulil albabi, yawe ni mazingatio kwa wenye akili, yawe mazingatio kwetu sisi. Kwa hivyo tunapozungumza kwamba tunazungumza hata hatima ya Sayyidina Omar na mazingatio yake kwetu, maana yake tunataka makusudio, tunataka watu wajifunze juu ya yale yaliyotokea kwa Sayyidina Omar radhiyallahu anhu. Sayyidina Omar anafahamika kwamba ni sahaba wa Mtume, na anafahamika vile vile kama ni sahaba aliyekuwa karibu sana ya Mtume. Na inafahamika Sayyidina Omar kabla ya kuingia yeye ndani ya Uislamu, basi Uislamu kidogo ulikuwa una shida. Ilikuwa si rahisi Muislamu aweze kujitaba kwamba yeye ni Muislamu pale Maka, wakati ilipokuwa bado Sayyidina Omar hajaingia ndani ya Uislamu. Lakini alipoingia ndani ya Uislamu Sayyidina Omar, basi kiasi fulani Uislamu ulipata nguvu. Ndio maana tunasema tujifunze kufuatana na yaliyotokea ndani ya maisha yake kwetu yawe somo. Na somo hilo tukisema ni somo, basi tiyo ni somo ambalo linatupa faida. Sayyidina Umar namna gani aliingia katika Uislamu? Sayyidina Umar katika watu waliokuwa wakimchukia Mtume, katika watu waliokuwa wakichukia Uislamu, basi Sayyidina Umar aliongoza. Sasa tizama namna gani Allah alimpa heshima ya utume, ya Uislamu. Vipi Sayyidina Umar alipata Uislamu? Sayyidina Umar alinoa upanga wake wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya kazi ya kupeleka dini mbele. Sayyidina Umar alikasirika sana na akaona sasa hapa kuimaliza hii fitna basi ni moja kwa moja ni kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo walivyokuwa wakiamini hawa makafiri wote takriban wa pale Maka. Wao walikuwa wakiamini kwamba kama atauliwa Mtume basi Uislamu utakuwa hapana. Kwa hivyo Sayyidina Omar na hii fikra naye alikuwa nayo. Kwa hivyo alijikushanya sawasawa kwa nguvu zake, akanoa upanga wake, akasema nakwenda kumaliza nini? Nakwenda kumaliza fitina. Anakwenda kumaliza fitina. Lakini mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye kaenda kwa ajili ya kumuua Mtume, na yeye kaenda kwa ajili ya kuvunja Uislamu usiwepo tena. Lakini alikutana na mambo ambayo mashuhuri watu wanayajua, hatuna haja ya kuyataja. Lakini katika mambo yale kabla sasa hajamfika Mtume, yale mambo yakamfanya yeye aone kwamba Uislamu ni dini ya haki na Mtume Muhammad ni mtume wa haki. Kwa kifupi alipata aya fulani akazisoma. Wakati anakwenda ndani ya safari zake alizikungua aya fulani akazisoma zile aya.
Alipozisoma zile aya, akili yake ikamwambia kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah na hakika Uislamu ni dini ya kweli. Kwa hivyo fikra zake zikabadilika. Yeye alitoka na silaha na alitoka na chuki na alitoka na uchungu kwa ajili ya kwenda kumuua mtume. Lakini mpaka alipofika mbele ya mtume, basi Allah akamkirimu hidayah ndani ya moyo wake. Wakati anaingia karibu kuingia chumba cha mtume, watu wanasikia anapiga hodi, wakasema huyu mtu anakuja na shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fungueni mlango, mwacheni Omar yapite. Kama yeye kaja kwa shari, basi leo ataipata shari, na kama kaja kwa kheri, basi pia leo ataipata kheri. Ulipofunguliwa mlango, baada ya macho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuonana na kutazamana na macho ya Saidina Omari, basi Saidina Omari alitoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kuanzia dakika hii basi moja kwa moja ikawa sasa Uislamu umetoka katika nafasi yake ile ya chini ukawa umepanda juu. Huyu ndiyo Saidina Omar. Lakini tunasema tunayazungumza haya la ibra ni mazingatio, sio tunazungumza haya eti ionekane kwamba labda kuna mambo fulani fulani, labda anachukiwa mtu. Hakuna. Tunataka tujifunze. Hapa Saidina Omari alipata Uislamu, na kuanzia dakika ile Omari akaanza kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wema, basi dini ikaendelea kunyanyuka. Sasa hii ndio habari ya Saidina Omari radhiallahu anhu. Lakini sasa baada ya kuingia ndani ya Uislamu, Saidina Omari alifanya mengi sana. La kwanza alilolifanya Saidina Omari katika mambo mazito ambayo mimi na wewe hatuyawezi, hatuwezi tena yakajia kwetu, alipigana katika vita ya Badri. Saidina Omar alipigana katika vita ya Badri, na katika Badri kama tunavyofahamu, Badri wale watu wote waliopigana Badri, maswahaba wote walipigana Badri, wale inaonekana kwamba kwa vyovyote ni watu wa peponi na hakuna mwenye kupinga hilo. Lakini vile vile Saidina Omar haikutosha kwamba alipigana Badri tu, hapana, lakini pia alikuwemo katika pale wakati Mtume tahta shajarati, alipokuwepo chini ya mti na wakala baya maswahaba radhiallahu anhum, na Saidina Omar alikuwepo akala baya vile vile mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hivyo tu, Saidina Omar radhiallahu anhu yeye wakati aliposema Mtume kuna watu 10 ambao tunawabashiria janna, na Saidina Omar alikuwemo vile vile, alikuwemo vile vile. Sio hivyo tu, mpaka pale siku ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtawazisha, anamuonesha Ali Badri kum, anamnyanyua mkono wake Ali kwamba huyu ndio atakuwa kiongozi wenu baada ya kuondoka mimi. Na pale Saidina Omar alikuwepo, na pale Saidina Omar alikuwepo. Na vile vile tukumbushane, Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin, haiwi kwa Muislamu wa kiume au wa kike idha kadhallahu wa rasuluhu amran, Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapoamrisha jambo, ayakuna lahumul khiyaratu, wao wawe na khiari. Yaani Allah anakusudia jambo likishaamuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe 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 na mimi na mimi na mimi, hatuna haki tena ya kusema eti tuna khiari kwamba ili tufanye ili tusifanye. Hilo halipo. Ayakuna lahumul khiyaratu, kuwa na khiari. Kinachotakiwa kwa Muislamu anapoambiwa Allah kaamua hivi, basi yeye afuate vile vile. Asitie tena ngojera zake, asitie fikira zake, kwa sababu ndani ya dini ya Uislamu sheria imo ndani ya Qur'an, na fikra ni moja tu, ni moja tu, ile itakukutikana ndani ya Qur'an. Ayakuna lahumul khiyaratu, kuwa na wao na khiari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia Waislamu, kuambia maswahaba zake Badri kum, kwamba jamani, mie muda wa kuondoka umefika, na kwa kuwa muda umefika sasa mimi naondoka. Kwa vile naondoka, na kuachieni mtume na nakuachieni kitabu. Mkifuata hivi kitabu, mkifuata watu wa nyumba yangu na mkifuata Qur'ani na watu wa nyumba yangu, hamtopotea milele. Mahali anasema haya, Sayyidina Omar pia alikuwepo. Omar naye alikuwepo.
Na haikutosheleza, Saidina Omari alimpa mkono wa kumbai Saidina Ali kwamba bwana, kwa haya yaliyotangazwa, haya yaliyotangazwa na Mtume, mimi nakubaliana nayo na wewe nakubai, namna nilivyokaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hivyo hivyo ndo nitakuwa na wewe, nitakushika, tutakuwa pamoja kama tulivyokuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo na hapo napo Saidina Omar pia alikuwepo. Sasa baada ya kuogopa, baada ya kufariki Mtume, alipofariki Mtume, katika watu ambao hawakukubaliana na Qur'ani, katika watu ambao hawakukubaliana na maneno ya Mtume, basi Omar aliingia ndani ya mtihani huo. Baada ya kusema nitakuunga mkono, nitakuwa pamoja na wewe, na ya Mtume tumeyasikia ni Qur'ani na watu wa nyumba ya Mtume, tutakuwa pamoja. Alipokufa Mtume, bahati mbaya, Saidina Omar sasa yeye hakuwa tayari kumbai Mtume, kuwa na Mtume kama alivyombai wakati Mtume mwenyewe akiwa hai. Lakini yeye sasa maelekezo haya ya Mtume yeye aliyapa mgongo. Upande wake akatumia fikra na akaona yeye bora ambai Saidina Abubakari. Kwa hivyo Omari akawa upande wa Abubakari na hakuwa tena upande wa ule alivyosema Mtume, alivyosema Mwenyezi Mungu. Na Allah anasema waman yasillaha wa rasulahu, na atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, basi mtu huyu ataingizwa ndani ya moto wa jahannam, khalidina fiha, milele milele ataingizwa. Sasa katika hapa inapoonesha Saidina Omari hakutaka tena kushika ya Mtume, akayakataa na akawa ndani ya kundi la Saidina Abubakari. Baada ya kujiunga Saidina Omari ndani ya kundi la Abubakari, basi hapa pakatengenezeka makundi mawili. Abubakari akawa na kundi lake, kulia kwake yuko Omari, na Ali bin Abi Talibu na yeye akawa na kundi lake na watu wake waliosema sisi hatugeuki, sisi pale pale kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Vikaingia vita. Baada ya kuingia hivyo vita, sasa ndio ikapatikana sababu pande mbili hizi kupigana na kuuana. Kwa nini? Kwa sababu kuna upande hawakumuasi Mwenyezi Mungu na Mtume, na kuna upande waliosema hatufati, wakauana wengi, vita vikatokea. Na ndani ya vita hivi ndivyo sasa ilivyotokea Saidina Omari naye vile vile akapigwa. Alishambuliwa Saidina Omari kwa jambia, jisu kubwa, alipigwa tumboni mpaka machango yakachanika. Kwa hivyo ikawa Saidina Omari hapa ndiyo kaingia ndani ya mtihani zaidi katika maisha yake yote, maisha yake haya sasa ya mwisho, hatima. Na ndio hapa tujifunze na sisi nasema tujifunze maisha ya Saidina Omari na hatima yake ya mwisho tujifunze. Baada ya kutokea vita na akapigwa kwa jambia na akawa sasa yuko katika sehemu ya kitanda, wakati mwingine anapata fahamu, wakati mwingine fahamu haipati. Ibn Abbas radhiallahu anhu ni katika watu waliomfuata sasa Saidina Omari, wakamuona yuko katika hali mbaya. Omari wakati mwingine anapata fahamu, wakati mwingine anazimia. Lakini anapopata fahamu Omari radhiallahu anhu, maelezo anayoyatoa, na hapa ndio hatima yake ya mwisho, uelewe, yumo ndani ya hatima ya mwisho. Kama utaita labda ni sakaratul mauti sawa, kama utaita hatima ya mwisho ndio. Lakini baada ya hapa Omar hakusimama tena kuwa yeye kwamba ni Omar. Ibn Abbas radhiallahu anhu alimuona Omari wakati ule akizimia, akipata fahamu, maelezo anayoyatoa ni kwamba Omari amevunjika moyo. Ni maelezo ya kumvunja moyo. Maelezo gani akisema? Alikuwa akisema kwamba mimi sasa, Abasi radhiallahu anhu, Saidina Abasi alikuwa akimwambia, vipi Omari, hebu nieleze unajisikiaje?
Akamwambia, bwana, hali ninayoisikia mimi sasa hivi natamani lao wakati mama yangu baba yangu anafurahi na mama yangu, basi mimba isingepatikana. Yaani mimi nisingekuwepo katika hii dunia kuitwa Omar, nisingekuwepo. Najitamania bora nisingekuwepo ndani ya huu ulimwengu. Abbas, Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas jambo lile likawa linamtia wasiwasi. Akamwambia, ya Omar, wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mzuri na mashallah umepigania Badri. Na watu waliopigania Badri, wote wanahesabika kwamba ni watu wa peponi. Sikiliza jawabu ya Sayyidina Omar. Akamwambia, nakwambia hivi, natamani kwamba mimi nisingezaliwa, natamani mimba ya mama yangu isingeshikwa, pasiwe na Omari tena hapa duniani, asitokee Omari. Sayyidina Abbas maneno haya yakawa makali sana kwake. Yakawa makali sana. Akamwambia tena, hapana ya Omari, wewe usivunjike moyo eti. Sio kwamba umepigana Badri tu. Wewe umepigana vile wakati wa kumbaye mtume tahta shajari. Tahta shajarati. Wewe ulikuwepo na ulimbai mtume tahta shajarati, wewe ulimbai katika watu waliombai, na watu waliombai mtume tahta shajarati hawa pia na wao wanaonekana kwamba wataingia peponi. Una wasiwasi wa nini Omar? Una wasiwasi gani? Badri umepigana, tahta shajarati ulikuwepo ukambai mtume, sasa una wasiwasi gani? Sayyidina Omar anasema natamani, bwana we, mimi natamani kama lau kama mimba ya mama yangu isingeshika wakati baba anastarehe na mama, ikawa Omar hayupo. Sayyidina akaona tabu sana. Ibn Abbasi akaona tabu sana, akamwambia, wewe Omari umo katika watu 10 mubasharatun fi janna, wale walioajiriwa kwamba wataingiwa peponi, wewe umo. Sayyidina Omar akajibu, nakwambia hivi, yale maneno aliyosema mtume kwamba anatubashiria pepo sisi watu 10, yale maneno yana nini sifa zake, yana sifa zake yale maneno. Sasa zile sifa zake, yale yanayotakiwa katika maneno yale, mimi niliyavunja. Kwa hivyo mimi bwana natamani tu kwamba nisingeumbwa, kwa lugha nyingine maana yake tunasema hivyo. Sasa tizama wewe, ndio tukasema hatima ya Sayyidina Umar kwetu sisi ni nini? Ni mazingatio. Kawaidiwa na mwenzake Ibn Abbasi mara 3 au 4, lakini yote mara 4 anasema mwisho hapa, anasema hapana bwana, hapana, mimi yale mazungumzo aliyosema mtume kwamba watu 10 tumebashiriwa jana, yale mazungumzo maneno yale yana sharia zake. Sasa zile sharia zake zile mimi nimezivunja. Kwa hivyo mimi bwana nakwambia natamani nisingezaliwa, natamani mimba yangu isingetungwa. Haya ndiyo maneno aliyozungumza Sayyidina Omari mwisho mwisho. Sasa tutazungumza Ijumaa inayokuja aliyoyavunja Sayyidina Omari mpaka akafikwa na majuto ya namna haya ni mambo gani? Kwa sababu anasema nimeyavunja masharti nimeyavunja. Ile aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi watu 10 tutaingia peponi, ile kauli ile ina masharti yake. Sio kwamba kasema Mtume kwamba tutaingia peponi, tutaingia tu, masharti yake. Wale watakaotimiza masharti ya kauli ile, wale wataingia peponi, na wale watakaovunjwa basi Allahu wa rasuluhu alam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.